Jina langu naitwa Fidelis Joseph, ni mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji mikopo. Kama tulipotoa taarifa wiki iliyopita kwamba Bodi ya Mikopo itaanza kampeni yake ya kutembea katika taasisi kwa waajiri mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwanza wanafuata taratibu za kisheria, pili wanarejesha yale makato wanayoyakata wanarejesha kwa wakati ili tuweze kuwahudumia wale wanafunzi ambao ni wahitaji. Ni maelekezo, na sisi ni taasisi ya kiserikali, tuna wajibu wa kufanya ukusanyaji huu tunaofanya. Puma ni wateja wetu, ni waajiri, wanaajiri watu, lakini urejeshaji wao haurejeshi kama tunavyotaka. Nitawapeni tu mfano mmoja. Tuliwahi kuandikia barua hii ya tarehe 27 Novemba, tukaambia hivi, tuna acknowledge kupokea pesa ambazo zilikuwa ni kiasi hichi hapa ambacho tulipokea Septemba, lakini hii asema nikisoma haraka haraka, we hereby acknowledge that on 27th September 2017 we have received a total of TZS 3.4 million being monthly loan deduction from the salary for April 2017 for your loanee employees. However, we have noted that you have delayed to remit the same for 5 months. Yaani manake nini? Huyu bwana amededuct hizi pesa kutoka kwa hawa employees wake, halafu akazihold zile pesa wakati anajua ni za loan board kwa miezi 5. Sasa kataratibu ya sheria, mtaweza kurefer ile sheria yetu iko kwenye mitandao sasa hivi. Ukichelewesha sheria nasema utalipa yale marejesho na utatozwa adhabu ya 10%. Tukafanya, tukaandika barua na tukamwambia umechelewa, tukatoza adhabu. Na toka tumetoza mpaka leo hii ni Januari, ilikuwa ni mwaka jana Novemba, hakuna walichokifanya. Sasa sisi tunajua wamekaidi, hiyo ni moja, lakini vile vile tuna wajibu wa kuwafuata na kuwaeleza kwamba si sawa. Ndio maana nimekuja hapa. Lakini sio hilo tu, kuna taratibu nyingine pengine hawazifuati, tutakuja kuwakagua, kwa sababu sheria inasema ukiajiri mtu ndani ya siku 28 umlete. Sasa Puma wanafanya hivyo, wakiajiri kweli ndani ya siku 28, majibu yao ibidi atoe human resources alokataa kutuona, si ndio? Lakini vile vile wajue tu sisi katika taratibu za kisheria kama Bodi ya Mikopo tunaweza kufanya kazi na agent, sheria inaturuhusu. Hatuchagulii agent. Agent kwetu ni yule ambaye anapeleka zile information zinawafikia wadau wetu, akiwemo yeye. Sasa mimi nikija kufanya kazi, unapowazuia watu wangu wasifanye kazi, maanake unanizuia mimi kutenda wajibu wangu. Hilo kwa kweli linakera na nyinyi mmeliona. Kwa hichi nilichokusomea ni sehemu ya kitu ambacho kimetuleta hapa Puma. Na hii labda niseme tu kwa employers wengine kwamba tutakuja. Hatusemi tunaenda kwa nani lini. Ila tutakuja. Tulishatoa notification kwamba tunakuja na tunakuja. Tutafika kwa kila mtu ambaye tunataka kumtembelea kwa lengo la kufikisha ujumbe. Hizi ambazo tumempiga penalty, hizi ambazo penalty kwa kuchelewa ni 5,226,287.28. Hichi ni kiasi ambacho tumewa penalize. Lakini sisi kwa sababu pia ya kuja hapa hatutaki hichi kitu kirudie, kwa sababu unajua hizi pesa hizi ndio zinatumika kusomesha. Sasa hii maana umemhold mwanafunzi au wanafunzi kwa mwaka mzima, hela inaweza kusomesha wanafunzi wawili. Umehold, yani umewafanya wakae majumbani. Unaona? Lakini kuna utaratibu pia. Kwa nini ukate hela alafu ukae nazo? Unafanyia biashara. Sasa pengine mtu aelewe, sisi tunataka tutoe taarifa.
Kwa jina naitwa Esther Luvanda, ni mwanasheria, pia ni afisa ukusanyaji mikopo, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi. Kwa mtu anayetuzuia kufanya kazi kama alivyofanya Puma, kwanza hilo ni kosa kisheria. Na sheria yetu ya Bodi ya Mikopo ya mwaka 2004 imeelezea hilo. Na pia amendment ya 2016 imeelezea dhahiri kwamba ni kosa kisheria kutu-obstruct kufanya kazi kwa kutumia agent wetu na pia kumobstruct ofisa wa Bodi ya Mikopo kufanya kazi, hiyo ni kosa kisheria. Na adhabu yake inaweza ikawa kifungo cha miezi 36 au akalipa fine. Kwa hiyo au akafanya vyote, akalipa fine pamoja na hicho kifungo. Kwa hiyo hiyo ni adhabu pamoja na hilo ni kosa kufanya hivyo. Inakuwa liable kampuni kwa sababu pia ukiangalia kwenye masuala ya kisheria pia bodi ya mikopo, kwenye sheria bodi ya mikopo imeelezea dhahiri kwamba in case of penalty anayekuwa liable ni yule chief officer ambaye ndo mkuu wa kampuni.
Alafu pia au mtu yote ambaye amekaimu yale madaraka anaweza akawa liable. Kwa hiyo kwa kosa kama hili mkuu anaweza akawa liable au mtu aliyekaimu madaraka yale. Pale ambapo sisi tutataka kufanya hivyo tutawachukulia hatua na tutawa notify pia PUMA.
Mimi naitwa Veneranda Malima, ni afisa habari mwandamizi Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Hii kampeni ambayo tumeanza leo rasmi kupita kwa waajiri wale ambao wamekuwa hawatekelezi sheria ya bodi, tumepanga kuifanya kwa mfululizo wa miezi mitatu. Kwa Dar es Salaam tumeanza, lakini tunawajulisha pia waajiri walioko mikoani kwamba tutakuja baada ya Dar es Salaam, wao wanafuata. Cha msingi tu ni kwamba mwajiri anapokuwa amepata mwajiriwa mpya ambaye ni muhitimu wa elimu ya chuo kikuu, na tukisema chuo kikuu sasa tuna maana kuanzia ngazi ya stashahada, diploma. Wote wenye diploma na wenye shahada kwa maana ya degree, taarifa zao zitufikie ndani ya siku 28 baada ya kumwajiri. Baada ya hapo sisi ndo tutamjulisha kwamba huyu ni mnufaika wa mikopo ama sio. Lakini asikae tu na watu wamewaajiri alafu akaficha taarifa zao. Tukifika kwenye ukaguzi kama hivi tayari anakutwa anakosa. Kwa hiyo wito tunautoa kwa mwajiri yoyote hakikishe anatuletea taarifa hizo ndani ya muda ambao tumeutaja, kuepuka kadhia kama hizi ambazo zinaweza zikamkuta.